Tuangalie nafasi ya wazee. Unajua wazee wa gani pale? Hmm? Eh? Yona, Luka, Beni, Kalasinga, Bujwa yuko we. Mmesahau mwingine. Mnaona tu wanaume peke yake. Sara. Sara si mzee. Ana umri. Aha. Bella anaweza kuwa Bella alisema wamekaribiana umri na Dina. Msisahau wao. Sasa nashukuru Mungu umekumbuka Kalasinga. Haya. Wazee ni kwa hivyo wamepewa kufanya nini au wameonyeshwa kwa namna gani? Mwandishi ameonyesha kwa namna gani? Je, wao wana bidii? Je, wao ni walevi? Au wao ni walezi wema? Kwa hivyo wameonyeshwa kwa namna gani? Kwanza ni washauri. Sara anamshauri Azna aolewe kwa kuwa sasa ni wakati wake mwafaka wa kufunga nikaha. Anataka aolewe ndipo apate kumwona mjukuu wake kabla hajafa. Hata hivyo, kisura huyo haonekani kuunga mkono kauli hii. Tusomee sehemu hiyo. Ukurasa ni 52 ama na 3. 50 na ni huko. Ni huko.
52.
52 tusomee.
Azna anacheka. Nilijua utamalizia.
Asna wangapi?
Azna wa pili. Anakaa chini. Azna anacheka. Nilijua utamalizia hapo. Sara, nilivyo dhalili hivi sijui kesho imenifungia nini. Nipe mjukuu nimbebe kwa mikono yangu ili nimpe baraka zangu. Ninataka kuiona sura yake kabla ya maisha kunipa kisogo. Ninataka nimuone somo wangu. Azna, ndoa zenyewe mimi ninaziogopa mama.
Endelea Sara.
Sara, unaziogopea nini? Na zimekuwepo tangu enzi za zamani za mababu zetu. Mbona wenzako hawaziogopi? Kimya. Wenzako sasa wana mimba zao. Azna, sababu ziko tele kama mchele mama. Sara, si walau huo mchele uonekano ukatiwa jicho.
Haya, vizuri. Wazee ni walevi. Baadhi ya wazee hasa wa kiume ni walevi. Yona ni mraibu wa pombe na huwa anashiriki vileo na wanaume wenzake. Pia anashiriki vileo akiwa na Luka na Beni ambao pia ni wazee kama yeye. Wanakunywa pombe hii wakiwa nyumbani kwa Luka ambaye alikuwa amewakaribisha kusherekea chakula cha mazao ya kwanza kutoka shambani. Kurasa.
58.
Haya, tusomee.
Kijijini, nje ya chumba cha mboga, chumbani kwake Luka, Beni na Yona wamemaliza kushiriki naye chakula cha mchana. Sasa kila mmoja ana bilauri lenye kinywaji. Luka: Basi wazee wenzangu karibuni. Beni: Asante mzee mwenzetu. Yona: Tumefurahi makaribisho yako Luka na tunashukuru. Luka: Hivi ndivyo walivyofanya wazee wetu. Mavuno ya kwanza huonjwa na wazee na kutoa baraka.
Kwa hivyo pia wazee ni wenye fujo. Yona anazua fujo nyumbani baada ya kulewa. Kando na kumtetesha mkewe na kumtusi, anampiga na kumuumiza vibaya sana. Baadhi ya nyakati anamwagiliwa maji baridi ndipo arudiwe na fahamu yake.
Hawa wametoka mbali. Ilikuwa wakati.
Ya Waafrika. Hao watatu wako nyumbani kwa Luka wakila vyakula vya mavuno ya kwanza kutoka mashamba. Kama ilivyo desturi ya Kiafrika katika mila hizo za wazee ndio wao wa kwanza kuyaonja mazao hayo na kuyabariki.
Kurasa 58.